Kina mama, wakati nyumba inaporomoka, wakati nyumba inaingiwa na matatizo, ni kina nani wanasimamisha nyumba? Ni kina nani? Na sasa hivi nyumba yetu ya Kenya imeingia matatizo. Kwa hivyo ningeweza kuwaomba kina mama, tuende kwenye magoti, tusimame na nyumba yetu ambayo ni nchi ya Kenya. Tuende kuomba na zaidi tuweze kutubu kwa ajili ya watoto wetu. Nyote hapa mnasoma Biblia na mnajua Biblia inasemaje wakati tunaenda kudharau viongozi, wakati tunadharau hata watumishi wa Mungu. Ama hamsomi Biblia? Na hiyo si imetendeka kwa watoto wetu? Ni sisi kina mama twende kwenye magoti, tuombe kwa ajili ya nchi yetu, tuombe Mungu aweze kuturehemu, arehemu pia na watoto wetu. Maana Biblia inasema kwamba wakati wamekosa heshima kwa wale ambao ni wakubwa wao, Biblia inasema kwamba hata maisha yao inakatika nusu. Na sisi tumekuwa tukiona, hatutaki hiyo tena iweze kuendelea. So ni kina mama sisi ndio tutasimama na nyumba yetu ya Kenya kwa ajili ya amani, kwa ajili ya upendo, na vile vile kwa si viongozi ambao wanajaribu kuchochea wananchi. Tukisimama kwenye hizi platform, tusiongee maneno ya kuleta chuki kati ya wananchi. Mambo ya uchaguzi bado haijafika, ni 2027. Kwa hivyo kwa sasa kuwe na amani, tuweze kufanya kazi. Hawa ambao wamechaguliwa Kenya Kwanza, nataka kuambia you are in power until 2027. No one is removing you now. So acheni kusikiza kelele. The promises ambazo mlipeana wananchi zifanyeni kazi. Then 2027 wananchi wataweza kuamua. Na katika mambo ambayo yanatajwa, tuwe na mazungumzo katika nchi ya Kenya. Ni vizuri mazungumzo hayo yaweze kufanyika, ili kwamba badala ya kusema kwamba tuna implement only 10 points agenda, najua mkija kwa wananchi mtapata maneno mengi kushinda yale 10 ambayo mlikuwa mmechagua. Kwa hivyo ni wakati pia sauti za wananchi ziweze kusikika. Tutengeneze hizo platform, wananchi wazungumze, ili tujue ni wapi tuna tatizo kama Kenya. Maana kuna mama wameongea kwamba hakuna mgeni ambaye atakuja kutengeneza Kenya, ni sisi wenyewe.
Sawa, sawa.
Asanteni sana, Mungu awabariki.